Nukta yangu ya pili, kuna hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha muhusika ambao tunamuita mgonjwa, muhusika, kinga zake zimeimarika kwa wingi kiasi kwamba magonjwa yanayomvamia kwa ukosefu wa kinga yawe hayapo au yasiwepo. Hii ni namna moja ya kutibu, na ndio dawa za wenzetu wanataka kila siku ununue kidonge kimoja. Maana yake utatumia dawa maisha yako yote. Lengo lao kila siku uwe mzima, lakini lengo lao kila siku utumie dawa moja. Sasa kama tumefanikiwa kufanya kinga ziko imara, magonjwa nyemelezi yote hayapo, na tunaenda hatua ya pili, tunatafuta mashine yenye uwezo kutizama kwenye damu kuna kiwango gani. Kwa sasa mashine maarufu inayotambulika ni Viral Load. Ni mashine yenye uwezo wa kutizama kiwango cha virusi kwenye damu. Kwa hiyo mashine ikituthibitishia hakuna au iko chini ya kiwango, unajaribu kumpa mtu muda wa miezi 3, miezi 6, kama virus wale hawaonekani kwa muda wa mwaka na mtu huyo afya yake iko imara, maana yake umempa mafanikio kwa 90%. Ile 10% iliyobaki ndiyo jawabu tulokuja nalo sisi kama wakina TR Msigwa, kuondoa ule mstari. Kuondoa mstari sio kutibu HIV. Kuondoa mstari ni kuondoa kumbukumbu au kovu au memory, kumfanya mtu awe huru zaidi. Kwa ule sio ugonjwa, ule ni kumuondolea mtu minyororo na sababu ya kumfanya ale dawa kila siku. Wenzetu wanasema ni lazima atumie dawa kwa sababu virus wale wanajificha, wana nini. Sidhani kama unafikiri sawa, lakini kwa sababu sasa hivi ukiwa una nguvu unaweza ukafanya lolote kwa sababu ya nguvu yako, lakini si kwa sababu una akili madhubuti au unatumia busara katika kile unachokifanya. Sio hivyo. Kwa unapoondoa ule mstari maana yake sasa umeondoa taarifa. Umeondoa taarifa inayoweza kuwapa watu waamini wewe ulikuwa na tatizo fulani. Sasa kama tumeimarisha afya, tumeondoa changamoto zote, huyo mtu ni mzima, kinachotakiwa sasa ni kuondoa ile kumbukumbu. Je, tunatumia vipimo bora, vipimo vizuri ambavyo vinaufanya mtu yule aamini kuwa yuko salama au yuko salama? Kwa nini kipimo hichi cha shilingi 1000 kinaonyesha positive, kipimo hichi kinaonyesha negative? Kwa nini? Una kila sababu ya kufanya uchunguzi wa kutosha, kwanza wa aina ya kipimo unachotaka kupima, lakini pili kuendelea kujifanyia uchunguzi. Kama nilivyokuambia, mimi nimekupa sababu moja au mbili, lakini wewe ni mtu mzima, unaweza ukatafuta sababu zaidi inayopelekea hilo jambo liwepo. Lakini nakukumbusha kingine, vipimo hivi vinaonyesha antibody kwa mujibu wa sayansi ya wenzetu, ambao mimi si muumini wa sayansi hiyo na sikubaliani nayo sana kwa mambo mengi tu. Bahati mbaya Afrika hutakiwi kusema kila unalolijua.